Tunavyo vitu vingi vya kuuza katika wakati huu. Kwanza, kama ulivyojionea mwenyewe, ni kwamba nchi yetu imewekeza kwa kiwango kikubwa kabisa katika eneo hili la utalii wa kitiba. Umeona madaktari bingwa kabisa wabobezi ambao wapo katika hospitali zetu za Jakaya Kikwete, Moi na hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia vifaa mbalimbali vya kuchukua vipimo ambavyo vinasaidia kuweza kubaini magonjwa mbalimbali na namna bora ya kuyatibu. Kwanza kabisa ni vyema ikafahamika kwamba medical tourism sio concept mpya katika nchi yetu. Tumekuwa tukiianza. Kama unavyofahamu, Watanzania wamekuwa wakipata tiba za rufaa kutoka katika hospitali, kutoka katika level ya zahanati, hospitali za wilaya, hospitali za rufaa mpaka wanakuja katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Kwa hiyo huo wenyewe tayari ni utalii wa tiba lakini wa ndani. Lakini pia nchi yetu, especially hospitali yetu ya Taifa ya Muhimbili, imekuwa ikipokea wagonjwa kutoka nchi mbalimbali zikiwemo visiwa vya Komoro, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, ambao wamekuwa wakija kwa ajili ya tiba. Kwa hiyo tunapolianzisha hili ni wakati mwafaka wa kuweza kufikia malengo tuliyojiwekea ya kuweza kuvutia watalii wasiopungua milioni 5 na kuweza kulipatia taifa letu fedha za nje, dola za Kimarekani zisizopungua bilioni 6 ifikapo mwaka 2025. Katika hilo, kama ulivyofuatilia, imependekezwa tuwe na visa tatu tofauti, ikiwemo visa kwa ajili ya tiba, lakini visa kwa ajili ya kuja kama mtalii na visa kwa ajili ya kuja kama mwekezaji. Kwa hiyo kwa kufanya hayo na kwa kushirikisha wadau muhimu hasa wa sekta binafsi na wa sekta ya wanaotoka serikalini, tutaweza kulifanikisha vizuri. Nafasi ya makampuni ya bima ni kubwa sana, kubwa sana. Tiba imerahisishwa kupitia bima mbalimbali za afya ikiwemo bima ya afya ya taifa kama inavyofahamika, lakini pia bima za binafsi ziko nyingi, ndizo ambazo zimekuwa zikisaidia Watanzania kuweza kupata tiba na kugharimia hata tiba ambayo inahitaji kuwa na gharama kubwa ya fedha. Ushauri wangu, waanzishe package ambayo itahusisha wagonjwa kutoka nje ya nchi, lakini pia waweze kupatana na makampuni makubwa ya bima yaliyoko nje ya nchi ili kuweza kutumia bima zao watakapokuja kupata tiba katika nchi yetu.